Baba akutende kwa mema, ayabariki maisha yako na kubadilisha historia yako.
Amen. Amen.
Palipo pagumu atapatengeneza rahisi kwa ajili yako.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Rudi kwenye kitu kae. Na mbingu imeniambia inakwenda kuachilia majibu yako.
Amen.
Nakumbuka ninapotabiri tunatabiri wote.
Amen.
Maana roho za manabii zinawatii manabii.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Roho za wanaoponywa zinatia naiponya.
Amen.
Na mimi nimekuja na habari njema kwa ajili yako, ya kwamba kitambo tufike Disemba, kuna vitu vitakuwa vimechipuka kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Na nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu ya kuchipua biashara ya mtu, ya kuchipua ndoa ya mtu, ya kuchipua uchumi ya mtu.
Amen. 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 Amen.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba aliyepiga kelele apokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Yes, my prophet. I receive.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Ndugu zangu nisikilize.
Amen.
Wakati baba wa taifa alipokuwa anaenda kuipiga Uganda, baadhi yenu, wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Sema amen. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Na aliwatia wanajeshi na Watanzania moyo, na akawaambia sababu tunayo, uwezo tunao, na nguvu na nia tunayo.
Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Idi Amin alidondoka kudondoka. Ninakwambia biashara tunayo na utafanya biashara.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Nisikilize watoto wa baba.
Yes, my prophet.
Buibui zinaonekana ni vitu ambavyo havina nguvu, na hata kile ambacho wamekitengeneza hakina nguvu, lakini na habari njema kwa ajili yako ya kwamba buibui zikijiunga kwa pamoja zina uwezo wa kumfunga simba.
Amen. Amen.
Sema amina gosikie.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kuna mtu kwenye maisha yako tunaenda kumfunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mara zote hatutabasamu. Mara zote hatutabasamu eti kwa sababu hatuna matatizo, bali tunatabasamu kwa sababu tabasamu zetu ni zina nguvu zaidi ya matatizo tunayoyapitia.
Amen. Amen.
Naona tabasamu na imani yako itakutoa kwenye mateso.
Amen.
Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Mimi peke yangu naweza nikacheka.
Amen.
Mimi peke yangu naweza nikatabasamu.
Amen.
Lakini mimi na wewe tunaweza tukacheka.
Yes.
Mimi Mungu ameniambia utacheka mateso hayo.
Amen.
Maana mtu mmoja anayeshangilia, utaangalia jinsi walivyokukata.
Amen. Amen.
Naona tunacheka, tunafanya biashara.
Amen.
Aliyeshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Kamata kiuno, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Watoto wa baba, nikiwa peke yangu kama mimi, mimi ninakwambia kwamba ninaweza kufurahi, lakini tukiwa kwa pamoja tunaweza kusherekea.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu watasherekea ndoa zao, kuna watu watasherekea afya zao.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukafurahi ukiwa mwenyewe, lakini ukiwa na nabii wako utasherekea.
Amen. Amen. Amen.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndiye faida yangu.
Kamata kiuno, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Rudi kwenye kitu, kae.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Ukiwa peke yako wewe unaweza ukaongea, lakini ukiwa na nabii wako mnaweza mkazungumza.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Nimekuja kuzungumza biashara yako.
Amen.
Watu wanashangilia hapa kama wanaroga.
Amen.
Nimekuja kuchipua, kuchipua.
Amen.
Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Nimekuja kukutangazia.
Amen.
Ngoja tutangaze umoja wetu. Ngoja tutangaze imani yetu. Imani yetu ndiyo kushinda kwetu. Anayeamini huo ugonjwa utaondoka. Anayeamini hiyo kansa itaondoka. Watoto wa baba, rudi kwenye kitu, kae. Ninatangaza neema na kibali ya kwamba yawezekana walikukata ndani ya mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 10. Nimekuja kutangaza utachipuka sasa. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika Jina la Yesu.
Kwa mkono wa nabii wangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Watoto wa baba, Mungu amenituma ndani ya wiki hii.
Amen.
Amenituma nitangaze majira mapya. Yawezekana umekuwa na majira ya kushindwa.
Yes.
Nasema sasa utashinda tena.
Amen.
Yawezekana umekuwa na majira ya kukataliwa.
Amen.
Nasema utakakubalika sasa.
Amen.
Nawezekana umekuwa na majira ya kushindwa kumiliki pesa.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza utamiliki pesa.
Amen.
Nisikilize, ndani ya wiki hii nimekuja kuchipua afya za watu, nimekuja kuchipua biashara za watu, nimekuja kuchipua ndoa za watu.
Amen. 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 Amen.
Aliyetoka kwenye kiti, piga hatua tatu, sema nitachipuka.
Yes.
Ongea kwa sauti, sema ndani ya miezi hii nitachipuka tena.
Nitachipuka. Ndani ya miezi nitachipuka tena.
Omba kama kichaa.
Nitachipuka kwa jina la Yesu. Ndani ya miezi nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena. Kila aina uchumi wangu utachipuka, ndoa yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu, kaa. Habari za kuchipuka wote tunaelewa.
Yes, my prophet. Amen.
Kwetu nilikotokea kijijini, tuna tabia ya kufyeka nyasi, tuna tabia ya kukata miti, na hii miti karibia kila mwaka utakuta mnaukata miti ile ile, kwa sababu baada ya kukatwa ina tabia ya kuchipua.
Ndio. Amen. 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 Yeah. Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa, kuna kitu naenda kuwalikata kwako, kuna kitu kinaenda kuchipuka kwa ajili yako.
Yes, my prophet. Amen. Amen.
Walioshangilia wapokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Katika kile kitabu cha Ayubu 8 na ule mstari wa 5, Biblia inasema wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako.
Yes. Amen. Yes, my prophet. Amen.
Piga kelele, sema Mungu wa baba yangu, naomba uamke kwa ajili yangu.
Mungu wa baba yangu, naomba uamke kwa ajili yangu.
Hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
Amen.
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana.
Ndio. Amen.
Nimekuja kuongea na mtu ambaye amefika mwisho.
Ndio.
Nimekuja kutabiria kwenye maisha yako.
Amen.
Yawezekana umefika mwisho, hauoni tena kufanya biashara.
Yes. Amen.
Mimi naona kuongezeka kwako.
Amen.
Watoto wa Nabii Sniper, kanyaga chini, sema nitachipuka tena.
Yeah. Nitachipuka tena.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Anasema wewe ukimtafuta Mungu tena unamtafuta kwa bidii na kuelekeza moyo wako kwa Mwenyezi, tazama sasa anaamka kwa ajili yako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Kisha ndani ya wiki Mungu amenituma, ameniambia nenda kawaambie wagonjwa, ninaamka kwa ajili yao.
Amen. Yes.
Mungu anaamka kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Walikuweka kwenye uchawi, utatoka kwenye uchawi.
Amen. Amen.
Walikuweka kwenye laana, utatoka kwenye laana.
Amen.
Kanyaga chini, sema nitachipuka tena.
Amen. Nitachipuka tena kila eneo kwa jina la Yesu. Nitachipuka, nitachipuka kwa jina la Yesu. Afya yangu itachipuka, uchumi wangu utachipuka, kila eneo wa familia yangu itachipuka, watoto wangu watachipuka, kazi yangu itachipuka, mali zangu zitachipuka, nyota yangu itachipuka kwa jina la Yesu.
Pre, pe, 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 pe.
Nitachipuka, nitachipuka, nitachipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila eneo, kila eneo, afya yangu, uchumi wangu, kazi yangu, ndoa yangu inachipuka.
In the name of Jesus. Habari za kuchipuka, nazungumza habari za kupokea majibu yako.
Amen. Amen.
Yawezekana umeteseka sana, lakini Mungu ananiambia ndani ya mateso unatokea ukiwa mshindi kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Kanyaga chini, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena ndani ya magonjwa haya, nitatoka nikiwa na afya.
Ndani ya magonjwa haya nitatoka nikiwa na afya. Ndani ya matatizo ya ndoa nitatoka na amani ya ndoa.
Ndani ya matatizo ya ndoa nitatoka na amani ya ndoa kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba kama kichaa.
Nitachipuka tena kila aina kwa jina la Yesu. Ndani ya matatizo ya namna yote ile kwa jina la Yesu nitachipuka, nitachipuka kila eneo kwa jina la Yesu.
Pre, pe, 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 pe.
Nitachipuka ndani ya magonjwa, nitachipuka ndani ya umaskini, nitachipuka ndani ya.
Hivi naongea na mtu, omba kama kichaa. Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Watoto wa The Sniper One, nimekuja kukutangazia kwamba ndani ya mwezi mpaka Disemba nyota yako itaonekana.
Yes, my prophet. Amen. Amen. Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Hiyo ndoa yako itaonekana.
Amen.
Kile ambacho walikificha na wala haijalishi walikificha wapi, nimekuja kukifichua.
Yeah. Amen. Amen.
Hiyo afya yako naifichua.
Amen.
Naona unachipuka tena.
Amen.
Sema nitachipuka tena. Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu natangaza biashara yangu itaonekana.
Nitachipuka tena. Baba, katika jina la Yesu. Tangaza biashara yangu itaonekana kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba kama kichaa.
Biashara yangu itaonekana kila maeneo kwa jina la Yesu. Biashara yangu itachipuka, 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 itaonekana.
In the name of Jesus.
Amen.
Katika kile kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 32, Biblia inasema basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kwamba wakati wa mavuno uko karibu.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Tawi likisha kuchanua, hey, tunachotambua kwamba mavuno yako karibu.
Amen. Yeah. Amen.
Huo ugonjwa ukishatokea, tunatambua kwamba Mheshimu wa kabila la Yuda analeta uponyaji ndani ya magonjwa.
Amen. Amen.
Nimekuja kutangaza mabiashara iko karibu. Nimekuja kutangaza ndoa iko karibu. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Uchumi wako uko karibu, utafika kwenye hatima yako. Walioshangilia watabarikiwa. Pokea neema ya kuchipuka, pokea neema ya kuonekana, pokea neema ya kufanya biashara.
I receive. I receive. I receive.
Walioruka juu wapokee.
I receive.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Tikisa mkono mmoja, sema fire. Inua kichwa chako, sema fire.
Fire. Fire.
Mtoto wa baba, nimekuja kutabiria kama babako.
Yes, my prophet. Amen.
Haijalishi walikukata mara ngapi.
Amen.
Neno moja nimekuja kuchipua.
Amen.
Kuna vitu vinachipuka kwako.
Amen.
Kila ambacho umeonekana kiwezekani, sasa kitawezekana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea uwezekano, pokea uwezekano, pokea uwezekano.
I receive. I receive. I receive.
Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu napokea kuinuka tena.
Baba, katika jina la Yesu. Napokea kuinuka tena kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba.
Mungu wa baba yangu, napokea kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
Pre, pe, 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 pe.
Napokea, napokea, napokea kuinuka tena, kuinuka tena eneo la uchumi, kuinuka tena eneo la afya, kuinuka tena eneo la kibali, kuinuka tena eneo la upendeleo kwa jina la Yesu. Napokea, napokea kuinuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nainuka, nainuka, nainuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Biblia inasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Amen. Amen. Amen.
Nimekuja kutangaza, walikukata afya yako, utachipuka na afya yako haitakoma.
Amen. Amen. Amen.
Walisema utafanya biashara, walienda kwenye madhabahu zao.
Yeah.
Natangaza utachipuka, biashara yako haitakoma tena.
Amen. Amen.
Naitwa the sniper wa Fasharani.
Amen.
Yeyote aliyekukata atakuona umeonekana.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alionekana tokea mashariki ya mbali.
Amen. Yes. Amen.
Naona biashara inaonekana, naona ndoa inaonekana, naona uchumi unaonekana.
Amen. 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 Amen.
Hautakoma tena, hautakuwa mgonjwa tena, hautakosa afya tena, hautakosa biashara tena.
Amen. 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 Amen.
Naitwa the sniper one. Pokea kuchipuka, pokea baraka, pokea kuonekana.
Arasa, arasa, arasa.
Inua mikono, sema Baba, katika jina la Yesu, ingawa amenikata nachipuka.
Baba, katika jina la Yesu, ingawa amenikata, nachipuka, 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 nachipuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Ingawa amenikata, nachipuka kwa mkono wa nabii wangu wa jina la Yesu. Nachipuka, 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 nachipuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pre, pe, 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 pe.
Wamenikata kwenye ndoa, nachipuka. Wamenikata kwenye afya, nachipuka, nachipuka kwa jina la Yesu, nachipuka, nachipuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, nachipuka, nachipuka.
In the name of Jesus.
Amen.
Pokea hiyo neema ya kuchipuka.
I receive.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Mtoto wa baba, Waamuzi 1:7 inasema hivi, naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet. Amen. Yes, my prophet.
Nimeona adui yako akishangaa umetokea wapi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Amen.
Waamuzi 1:7.
Amen.
Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba.
Ndio.
Na vya mikono na vya miguu. Walikatwa wafalme 70.
Yes.
Walikamatwa wakakatwa vianda.
Amen.
Nikisema vianda mnavijua, ni kidole gumba cha kiume, kidole gumba cha kushoto, na kidole gumba cha mguu, na kidole gumba cha mguu.
Amen. Amen. Yeah.
Wakakatwa.
Hey.
Lakini walipokatwa wafalme 70, walipoamka kesho yake walikuta vimeota.
Ndio. Ndio.
Baba ameniambia walikata hiyo ndoa, watashangaa unaitwa baby.
Yeah.
Kuna watu ndoa zao zimeharibiwa. Naona unarudi kwenye ndoa, naona unarudi kwenye ndoa. Kuna watu walianza kujenga nyumba, waliroga usifike mwisho. Nenda kamalize kujenga. Watu wanatamani kuendesha gari lakini hawawezi. Nenda ukaendeshe gari, nenda ukasomeshe watoto. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Ruka juu, sema nitachipuka tena. Naitwa the sniper one flash radi. Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Pia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, na kibonda baraka na kaa katika kinywa changu. Yeyote aliyekuroga afe kwa niaba yako, yeyote aliyekuzika atazikwa kwa niaba yako. Nenda kaonekane, nenda kaonekane, nenda kaonekane.
Wow.
Walimchukua mwanaume Yesu, wakaenda wakamzika, wakajua wamemaliza kazi, wakaenda kunywa pombe, wakaenda kustarehe na wake zao. Hawakujua ya kwamba kuna movie moja inasema aluta continua, kuna vita vinaendelea. Wakati wameenda kusherekea, hawakujua mwanaume anachipuka. Waliomweka kaburini, walioziba na mawe, walioweka udongo juu yake, walishtukia amefufuka. Hivi naongea na mtu mmoja hapa, rudi kwenye kiti ukae. Biblia inaniambia wakati Kristo anakufa, Kristo alisafiri moja kwa moja. Na nisikilize, baada ya kumsingika, baada ya kumtundika, baada ya kukata roho, shetani alirudi kule kuzimu. Kitabu cha Efeso inasema wakawa wanakula sherehe. Sijajua kama naongea mwenyewe na majeshi ya pepo wabaya pamoja na maajenti zake. Mara wakiwa katikati ya disco, wakashtukia mwanaume amechipuka. Mwanaume akaingia, ameingia kwenye disco. Alipoingia kwenye ile sherehe, akamnyang'anya shetani ufunguo za kuzimu na mauti. Nimekuja kutangaza adui yako ananyang'anywa afya yako, adui yako ananyang'anywa nyota yako. Sio ni watu wanaoshangilia. Adui yako ananyang'anywa ndoa yako, adui yako ananyang'anywa pesa zako. Pokea neema ya kuchipuka. Watoto wa baba, sisi watoto wa Gathering of Eagles, tukiamka asubuhi na mapema tunakutana na Mungu. Kutana na Mungu ndani ya mwezi wa 9 mpaka Disemba. Kutana na Mungu, tunakutana Jehova, maana tunachipuka tena. Tunakuja kwenye madhabahu, tunalala kwenye madhabahu, tunalala kwenye madhabahu, tunalala kwenye madhabahu, tunakuja kulala madhabahuni, tunakutana mwamba, tunakutana simba wa kabila la Yuda. Walijua wamemaliza kazi, Yesu alitokea. Unatokea kwenye biashara, unatokea kwenye ndoa, unatokea kwenye afya. Pokea hiyo neema.
Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu.
Inua mikono juu, Mungu yuko juu.
Nenda mbele za Mungu kabla ya kwenda mbele za watu. Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Nenda mbele za Mungu kabla ya kwenda mbele za watu. Utapewa uwezo wa kufanya ambayo wanadamu wengine hawajawahi kufanya.
Wako wapi? Hey!
Wanadamu wengine hawajawahi kufanya. Utapewa upako wa kufika ambapo wanadamu wengine hawajawahi kufika.
Hey!
Wanadamu wengine hawajawahi kufika.
Wako wapi watu wanaochipuka? Rudi kwenye kitu kae kidogo. Na 9.
Amen.
Naye akamlaza usingizini magotini pake.
Ndio. Yes.
Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake.
Amen.
Piga kelele, sema akanyolewa nywele zake.
Akanyolewa nywele zake.
Na vilikuwa ni rasta vishungi 7 vikanyolewa.
Amen.
Akaanza kumsumbua na nguvu zake zikamtoka.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Mstari wa 20, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, maana akasema nitakwenda nje. Maana akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Sema bila kusikia.
Amen.
Mstari wa 22. No, mstari wa 20. Wafilisti wakamkamata, 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo 7. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini siku zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Amen.
Hivi nakuja kuongea na mtu mmoja ambaye ananielewa.
Yes, my prophet. Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Maana walimfanya kuwa dhaifu, wakamkamata Samsoni, wakamtesa, wakamweka chini, wakamweka kwenye magoti yao, wakang'oa na macho, na akaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe nguvu zimetoka.
Amen.
Maana nakuambia, walipoipiga ndoa yako, kuna nguvu walikata kwako, walikata nywele za Samsoni.
Amen. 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 Amen.
Walipopiga biashara yako, kuna nguvu zilikuacha.
Amen. Amen.
Nami nimekuja kutangaza, zinaanza kuota tena.
Amen.
Sijajua kama unaongea na mtu, naye nywele zake zikaanza kuota. Na mara hii Samsoni alikosa nguvu kabla ya nywele kuota. Baada ya nywele kuota, Samsoni aliua watu 3,000. Nimekuja kukutangazia, ulikosa biashara, baada ya biashara kukatwa, naona unachipuka tena, nywele zako zinaonekana, ndoa yako inaonekana, biashara yako inaonekana.
Yes.
Watoto wa Nabii Sniper, ninasafiri na wewe katika ulimwengu wa kiroho, naenda kwenye familia kule alikokukata, unaenda kuonekana. Pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, aliyeruka juu achipuke.
Arasa. Amen.
Watoto wa Nabii Sniper, look at me.
Yes, my prophet. Amen.
Biblia inaniambia Samsoni alikosa nguvu baada ya vishungi 7 kunyolewa.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Lakini zilipoota tena, waliomnyoa walikona cha moto.
Yeah.
Unapokwenda kubarikiwa, aliyekuroga afe kifo chako.
Amen. Amen.
Nami nakutangazia kama baba yako.
Yes.
Baba ameniambia kinyesi kimoja cha tembo, kinyesi kimoja cha tembo kinaweza kusambaratisha vikao 10,000 vya sisimizi.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Baraka yako moja itawanyamazisha.
Amen.
Ruka juu mara tatu, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena. Nitachipuka tena. Nitachipuka tena.
Nisikilize mtoto wa baba.
Yes, my prophet.
Walijua wamemaliza mwanaume Yesu.
Amen.
Na walipomwangika Yesu, wakamchukua wakamweka kaburini.
Amen.
Walijua hataonekana tena.
Amen.
Lakini nisikilize, Yesu alipochipuka siku ya tatu, Oh, Maria Magdalena na timu yake wanaondokea pale makaburini.
Ndio. Amen. Amen.
Na wamalaika wanamuuliza, unatafuta nani? Je, unamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Hayuko hapa.
Amen.
Alafu malaika anatoa direction.
Amen.
Anawaambia nendeni mpaka Galilaya.
Amen.
Maana mtakutana naye kama alivyosema.
Amen.
Naona wanakuja kuchungulia biashara yako.
Amen.
Watakuja kupanda gari yako.
Amen.
Watakuja kupiga picha kwenye nyumba yako. Walioshangilia wapokee kuchipuka.
I receive.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Nazungumza na ndoa iliyoshushwa. Nazungumza na mtu ambaye umetamani kupanda lakini umeshindwa.
Amen.
Angalia kwenye kitabu, rudi kwenye kitu kae kidogo nimalize. Kwenye kitabu cha Ayubu.
Amen.
Kuna mtu ananiroga.
Fire.
Sema bila kusikia.
Amen.
Ina mkono wako juu, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Ayubu 14 mstari wa 8.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani. Mzizi unafanya nini?
Unachakaa mchangani.
Ongea basi, mzizi unafanya nini?
Unachakaa mchangani.
Na shina lake kufa katika udongo. Jamani, shina limekufa wapi?
Katika udongo.
Biashara yako ameua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoa yako ameichakaza.
Amen.
Lakini angalia mstari wa 9. Mstari wa 9 inasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi yake kama mche.
Ndio. Amen.
Kwa upako wangu hiyo afya yako itaonekana.
Amen. Yes, sir. Amen.
Unaongea na nyumba?
Yes, my prophet.
Kwa mafuta juu ya kichwa changu.
Yeah.
Hiyo ndio ambayo nakurudisha mchana kweupe. Wewe utanipenda babu wewe.
Amen. Amen.
Geukia jirani yako mwambie utampenda mkunga wewe.
Utampenda mkunga wewe.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Rudi kwenye kitu kae mtoto wa baba.
Amen.
Kwa harufu ya maji itachipuka nini?
Ndio. Tena.
Na matawi itaonekana. Sema amina kwa sikia.
Amen. Amen.
Sema amina kwa sikia.
Amen.
Sema amina kwa sikia.
Amen.
Am I communicating with somebody?
Yes, my prophet.
Nimekuja kukutangazia.
Amen.
Wameua akili za watoto darasani.
Amen.
Kuanzia sasa watafaulu.
Amen.
Wamekufukuza kwenye nyumba ya kupanga.
Yeah.
Kuanzia sasa nenda kaishi kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Hey!
Hey.
Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Anasema na kwa harufu ya maji.
Amen.
Kwa harufu ya nini?
Ya maji.
Wakamkata Samson. Angalie.
Ndio.
Wakamkata nani?
Samson.
Wakamkata nywele.
Ndio.
Na wakawakata wazee 70 chanda za miguu yao na chanda za mikono.
Amen. Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Lakini wakati ambapo hawakudhania, Samson alipokatwa, wakamchukua Samsoni, wakamweka kwenye mapaja na wakamnyoa.
Ndio. Yes. Yes.
Wakakata vishungi 7, rasta 7, na nguvu zikamtoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakikata afya yako unakosa nguvu.
Ndio. Amen.
Uongo?
Kweli. Kweli.
Wakikata ndoa unakosa nguvu.
Yes.
Wakikata kibali
Nakosa nguvu.
Nina habari njema kwa ajili yako.
Amen.
Ya kwamba kuna matumaini ya chochote kilichokatwa.
Yes, sir.
Kinachipuka tena.
Amen.
Kama ungeshangilia, pokea matumaini katika jina la Yesu.
Amen.
Ruka juu, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Hivi hivi naongea na watu wanakuwa wanafanya biashara.
Yes, my prophet.
Look at me. Rudi kwenye kitu kae napokaribia kumaliza.
Amen. Amen.
Watoto nabii Sniper.
Yes, my prophet.
Yawezekana kwenye familia yako
Ndio.
kuna frequency iliyowekwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
In the spiritual realm.
Yes.
That none of you, kwamba hakuna miongoni mwenu mwenye uwezo wa kuinuka.
Ndio. Ndio.
Na unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui mtazamaji wangu.
Yes.
Muda wote Mungu kwenye familia hamuinui kila mtu.
Ndio.
Na kwenye operation ya ukombozi wa familia na mzaliwa wa kwanza na wafundishaga.
Yes. Ndio. Amen.
Kwenye familia mnaweza mkawa 7.
Ndio.
Mnaweza kawa 10, 3, 12, 10 na ngapi. Lakini Mungu mara zote anamuinuaga Daudi moja kwenye familia.
Amen.
Mungu mara zote anamuinuaga Yusufu moja kwenye familia.
Amen.
Ninakuombea uende ukawe Yusufu kwenye familia.
Amen.
Angalia, yeyote anayeinuliwa kwenye familia anaitwa breadwinner.
Ndio. Amen.
Yaani mtoa riziki wa nini?
Wa familia.
Kuna mtu ananiroga.
Fire.
Mtoa riziki wa nini?
Familia.
Si ungesema kwa sauti uende ukawe mtoa riziki. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen. I receive.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Watoa riziki wote wa familia wanakuwa na mapambano.
Amen. Ndio.
Wanakuwa na vita kutoka kwa ndugu zao ambao yeye atawasaidia, aidha yeye anawasaidia, au kutoka kwa watu wa nje.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Cha ajabu ni kwamba vita vikubwa vinakuwa kwa watu wa karibu.
Amen.
Na mimi sasa leo naomba nikufundishe.
Amen.
Nakufundisha kama the sniper one.
Amen.
Kuanzia leo, anza kumuombea mtu wa riziki kwenye familia.
Yes. Amen.
Wengine tu wako makanisani.
Ndio.
Wanamlaumu kaka kwa sababu anakunywa pombe. Lakini kaka ndio Mungu amepitisha mkate wako, mkate wao kwa kaka yao anayekunywa pombe. Kwa hiyo unaacha kumwombea kaka kwa sababu anakunywa pombe.
Amen.
Badala ya kumwombea kaka aendelee kunywa pombe, lakini aendelee kuisaidia familia.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Nisikilize, mtoa riziki anatakiwa abebwe.
Kwa sababu mtoa riziki wa familia anakuwa na vita vikubwa.
Amen.
Narudia, mtoa riziki wa familia. Samsoni alikuwa na vita vikubwa.
Yes.
Kwa sababu yeye ndio aliwekwa kumlisha babake na mama yake.
Amen.
Utaenda kulisha familia yako.
Amen.
Daudi tumemwona yuko porini.
Yes.
Na hata baada ya Daudi kuwekwa wakfu, kupakwa mafuta na pembe ya kwamba yeye ni mfalme, Daudi bado alitumia good 10 years, miaka 10 nzuri akiwa porini.
Ndio. Ndio.
Wakati amepakwa mafuta.
Amen.
Na hata ndugu zake wanamkataa.
Amen.
Wanasema wewe tunajua ukorofi wako.
Ndio.
Mimi ninakuombea na ninakuombea kuanzia leo.
Amen.
Uanze kumtazama yule anayetoa riziki kwenye familia.
Ndio.
Mbebeni kwenye maombi.
Amen.
Baadhi yenu nisikilize.
Yes.
Wakati mnapotoka kumpiga mbeba riziki kwenye familia, kumbe unaipiga familia nzima.
Ndio. Amen.
Maana pamoja ni kwamba anakunywa pombe.
Ndio.
Mkishamwekea stress na madhabahu zinamshambulia, akifa familia itabaki bila cover.
Amen. My prophet.
Familia itabaki bila nini?
Bila.
Bila mtu wa kuisaidia familia.
Yes.
Ndio huyo mtu hakuwa mtu wa kanisani. Hakuwa mtu wa wapi?
Ndio.
Ninyi wa kanisani mbebe, wokovu utamkuta mbele kwa mbele.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, my prophet.
Wokovu utafanya nini?
Utambeba mbele kwa mbele.
Utamkuta mbele kwa mbele.
Amen.
Mbebe mtoa riziki kwenye familia.
Amen.
Waombeeni watoa riziki kwenye familia.
Amen.
Wabebeni watoa riziki kwenye familia.
Amen.
Yeyote ambaye anatoa riziki bila kuangalia mazingira alionayo, Mungu amemgeuza kuwa Yusufu alete mkate kwa familia.
Ndio. Amen. Amen.
Cha ajabu kwenye familia zetu, tunawapiga watu ambao ndio Mungu aliwatumia au Mungu anawatumia kutubeba.
Yes. Amen.
Na kama unakumbuka, wabeba riziki wengi hasa familia zetu za Kiafrika, wanatangulia kufa.
Yes. Amen.
Ndio maana mtu anainuka kwenye familia, ana uwezo wa kuisaidia familia.
Yes.
Lakini siku mbili tatu amekufa.
Yes.
Kwa sababu sisi hatukumbeba kwenye maombi.
Amen.
Tuliona mapungufu kwa sababu kila moja ameenda anahitaji hitaji lake.
Amen.
Na yeye ni mwanadamu, ana watoto, ana mke, ana wazazi, ana shughuli zake anafanya, mara kila moja anataka msaada.
Amen.
Kwa hiyo immediately anapofeli kutoa msaada, hatuoni kwamba jana na juzi alifanya.
Yes. Ndio.
Tunabaki tunaanza kumlani.
Amen.
Tunashukia shetani anapata nafasi ya kumkata.
Yeah.
Na mimi nimekuja kutangaza, kila anayetoa riziki kwenye familia hatakufa bali ataishi.
Yes. Yes. Amen.
Na ungeshangilia huyo mtu ni wewe.
Amen. Amen. Amen.
Najua wengi mnaelewa baba anaongea nini.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wengine mko hapa mnawalaumu ndugu zenu. Wengine unalaumu kisa hajaokoka. Wokovu ni wa mtu binafsi.
Yes.
Kama mtu amekataa kuokoka, unasumbuka naye nini? Wewe unaijua maana ya wokovu na utamu wa wokovu, kaa kwa Yesu.
Amen.
Achana mambo mengine.
Amen.
Geukia jirani mwambie achana palala palala.
Achana palala palala.
Ubaya ni wewe kuanza kuvutwa naye ili uende kufanya anayoyafanya.
Amen.
Lakini wewe kazi yako ni kumwombea.
Amen.
Wabeba riziki wengi wamekufa kwenye familia zetu kwa sababu hatukuwabeba kwenye maombi.
Amen. Yes.
Kama kuna mtu anatakiwa aombewe, ni mtu anayetoa riziki kwenye familia.
Amen. Amen.
Am I confused somebody?
Yes, my prophet.
Na unajua madhabahu zinapoleta mateso, madhabahu zinapoleta maumivu, waga haziangalii sura, haziangalii elimu, haziangalii cheo, haziangalii nini.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Chenyewe kwanza kitu ambacho madhabahu inakifanya ni yule aliyoko juu kuweza kushuka.
Ndio.
Hivi naongea mwenyewe na watu hao.
Unaongea na sisi nabii.
Bado wapo, eh?
Yes, my prophet.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my prophet.
Ni wewe yule aliyoko juu kuweza kufanya nini?
Kumwombea.
That is the big mission.
Amen.
Ya kwamba yule anaonekana anachomoa aweze kushuka.
Ndio.
Ndio kazi mojawapo ya madhabahu ya giza.
Yes.
Kwa hiyo madhabahu ya giza haitafurahi kukuona wewe una shine.
Amen.
Ni lazima tusimame kuivunja na kuiondoa.
Amen.
Na wewe utafurahi kwa sababu umekumbatiwa na madhabahu ya giza.
Amen.
Inua mikono yako juu, tamka kila ambacho nataka Mungu atende kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana unitendea. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa baba yangu, naomba nichipuke.
Oh, Jesus.
La Yesu. Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Rudi kwenye kiti na kumaliza.
Amen.
Hivi naongea na watu ambao Mungu anakwenda Inua mkono wako juu, sema lazima nitengenezwe.
Yes, my prophet. Lazima nitengenezwe.
Amenitengeneza huyu baba. Oh.
Amen. Amen.
Amenitengeneza huyu.
Amen. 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 Amen.
Hivi, am I prophesying to someone?
Yes, my prophet, professor.
Mithali 11:15 mpaka 19.
Amen.
Nitasoma kwa haraka. Biblia inasema hivi.
Amen.
Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipokuwa na ila. Piga kelele, sema ila haitakuwepo kwangu.
Ila haitakuwepo kwangu.
Naam, utathibitika wala hutakuwa na hofu.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha kupita. Naam, maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri.
Amen.
Lijapokuwa ni giza litakuwa kama alfajiri.
Amen.
Nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini.
Amen.
Naam, utatafuta kando yako na kupumzika kwa usalama.
Amen.
Tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Na wengi watakutafuta uso wako.
Amen.
Lakini macho yao waovu yataingia kiwi.
Amen.
Na wao waliokusagia meno watakufa kwa niaba yako.
Amen.
Utakwenda kuchipuka na utalala kwa usalama.
Amen. Amen.
Kuna watu hawalali usiku, kuanzia leo mtalala.
Amen.
Hivi naweza nikawatabiria watu kwa dakika chache.
Yes, my prophet.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Amen.
Nimekuja kukuambia kama nabii wako.
Amen.
Na nasema kwenye masikio yako, utasahau mashaka yako na utayakumbuka kama maji yaliyokwisha kupita.
Amen. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema haya magonjwa sio ya kwangu.
Haya magonjwa sio ya kwangu.
Natoka ndani ya magonjwa, maana afya inachipuka.
Natoka ndani ya magonjwa. Maana afya inachipuka kwa jina la Yesu Kristo.
Omba katika jina la Yesu.
Haya magonjwa sio ya kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Inachipuka, inachipuka kwa jina la Yesu. Magonjwa sio afya yangu. Magonjwa sio ya kwangu.
Pe, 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 pe.
Na yakataa kwa jina la Yesu. Nitachipuka tena, nitachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Eneo la afya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitachipuka, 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 nitachipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitachipuka na watoto wangu na uzao wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Simama hapo hapo, utaomba ombi la pili.
Amen.
Nimeona mambo yanatokea.
Amen.
Nasema nimeona mambo yanatokea kwako.
Amen.
Aliyesema amina atapokea kwa haraka katika jina. Piga kelele, sema nitachipuka tena.
Amen. Nitachipuka tena.
Ayubu 29:18 mpaka 20.
Amen.
Okay. Ndipo niliposema nitakufa ndani ya kioto changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu sasa limeenea hata kufika mbinguni, na umande wangu ukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa ni mpya, na utukufu wangu utarejezwa upya mkononi mwangu.
Amen.
Kuna biashara inakwenda kurejezwa upya.
Amen.
Kuna ndoa inakwenda kurejezwa upya.
Amen.
Kuna afya inakwenda kurejezwa upya.
Amen.
Kanyaga chini, sema natangaza nachipuka.
Natangaza nachipuka.
Omba kama kichaa.
Kwa jina la Yesu, natangaza nachipuka, nachipuka, nachipuka kwa jina la Yesu. Natangaza kuchipuka kila eneo, eneo la uchumi litachipuka.
In the name of Jesus.
Amen.
Mstari wa 20. Utukufu wangu utakuwa mpya na uta wangu urejezwa mkononi mwangu.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, sema afya yangu itakuwa mpya, ndoa yangu itakuwa mpya, maana nachipuka.
Afya yangu itakuwa mpya, ndoa yangu itakuwa mpya, maana nachipuka.
Uchumi kwangu unachipuka.
Uchumi kwangu unachipuka kwa jina la Yesu.
Omba kama kichaa.
Afya yangu itakuwa mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchumi wangu unachipuka, unachipuka, kila kitu changu kinachipuka.
In the name of Jesus.
Amen.
Watoto wa baba, chochote kilichokatwa kwako, pokea kurudishwa kwako.
Yes, my prophet. Amen. I receive.
Na ingawa walikukata, kuna matumaini.
Ndio. Amen.
There's hope ya kwamba mti uliokatwa unachipuka tena.
Yes. Ndio. Amen.
Ile biashara iliyorogwa inaenda kuinuka tena.
Yes. Amen.
Ile afya iliyokataliwa inaenda kuwa na afya tena.
Hey. Amen.
Ile ndoa iliyorogwa itakuwa na amani tena.
Amen. Ah. Ah. Ah.
Kanyaga, sema nitachipuka tena.
Nitachipuka tena.
Weka mkono wako ndani ya moyo, sema nachipuka.
Amen. Nachipuka.
Watoto wa baba,
Amen.
Walipokukata walifanya matambiko na kafara.
Ndio. Ndio.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Walifanya nini?
Matambiko na kafara.
Nataka niwaue watu waliokutesa.
Amen.
Na usiogope, walijua Yesu hataonekana tena mtaani.
Ndio.
Lakini malaika akatoa agizo akasema mtakutana naye Galilaya.
Yes.
Na Biblia inaniambia kulikuwepo na watu wawili walikuwa wanatoka Emau
Ndio. Yes. Amen.
na wakawa wanajigonga gonga vifua vyao.
Ndio.
Hawakujua kwamba wanayemlalamikia, wanayelalamika kumuhusu ndiye aliyekuwa anawauliza maswali.
Ndio.
Maana walijua hataonekana tena. Na walisema wamemkomesha.
Yes.
Huyo mtu alikuwa ni mtu mzuri mwenye uwezo wa Mungu. Ila watu hawapendagi vizuri. Hawakujua kwamba wanayemsema ndiye yuko miongoni mwao.
Ndio. Yes.
Baba ameniambia afya yako aliyoisema ipo kwako tayari.
Amen. Amen.
Walienda wakafanya matambiko na kafara, wakaharibu vitu mikononi mwako.
Ndio. Ndio.
Hebu angalia mikono yako. Sema mikono yangu, pesa itachipuka tena.
Mikono yangu pesa itachipuka tena.
Kamata kichwa chako, sema kichwa changu, ukuu utachipuka tena.
Kichwa changu ukuu utachipuka tena.
Kamata miguu yako, sema miguu yangu, kumiliki kutachipuka tena.
Miguu yangu kumiliki kutachipuka tena.
Inua kichwa chako juu.
Amen.
Nataka niondoe uchawi huo.
Amen.
Nataka niondoe magonjwa haya.
Amen.
Nataka nilete, nisikilize, nilete vitu vipya ambavyo havikuwepo.
Amen.
Maana upya utatajwa kwako.
Amen.
Na waliweka hivyo vitu kupitia sadaka zao na kafara zao.
Ndio.
Ninapoziondoa naziondoa kupitia sadaka zako na dhabihu zako.
Amen.
Halo.
Amen.
22:27 Biblia inasema bali itakuwa ni ushahidi kati ya sisi na ninyi, tena kati ya vizazi vyetu baada yetu. Ushahidi kati ya sisi na ninyi na kati ya vizazi vyetu baada yetu, ili kwamba tufanye huo utumishi wa Bwana mbele yake kwa njia ya sadaka zetu za kuteketezwa. Tufanye utumishi mbele za nani? Kwa njia ya sadaka zetu za kuteketezwa na kwa dhabihu zetu na kwa sadaka zetu za amani, ili kwamba wana wenu wasiwaambie wana wetu katika siku zijazo ya kwamba ninyi hamna fungu katika Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo fungu lako la uponyaji, la kuchipuka, upo katika Bwana.
Amen.
Lakini namna ya kuingia na hilo fungu lifanye kazi kwako ni lazima dhabihu zako zisimame.
Amen.
Dhabihu ni agano. Unaona, katika siku zetu na kwa siku za watoto wetu baada yetu, watoto wetu wataingizwa kwenye agano kupitia sadaka tulizozitoa.
Ndio. Amen.
Na kwa hiyo kumbe mtu asipojua maana ya sadaka ameingizwa kwenye maana ya kukataliwa.
Amen.
Anasema watoto wenu wasije wakaambia watoto wetu kwamba hawana fungu. Fungu gani? Fungu ambayo wazazi waliitoa. Wewe na mimi tuna mafungu mabaya ambayo mababu walitoa. Hayo ndio tuna experience kwenye maisha yetu. Uongo kweli?
Kweli.
Huyu anaweza ana experience magonjwa, yule umaskini, yule kuachika, yule kukataliwa, yule hizo ni hayo ni mafungu. Tunafaidi dhabihu, tunafaidi kafara zilizotolewa katikati yetu kabla yetu. Na wewe toa dhabihu kwa ajili ya uzao wako.
Amen.
Toa dhabihu kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Namba moja, dhabihu yako ni utumishi. Dhabihu yako inavunja madhabahu.
Amen.
Dhabihu yako inakukomboa. Dhabihu yako ni sauti yako.
Amen.
Nimeona unachipuka. Kuna
Amen.
watu wanatamani mambo kutokea. Bwana, naomba karatasi nyeupe niorodheshe vitu ambavyo unataka kuchipuka. Hii amina yako imeanza kunichokoza. Biashara, ndoa, uchumi, afya. Wewe unajua nini ambacho kimekatwa? Hivi naongea na mtu mmoja. Hiyo afya ambayo unaitamani Mungu anaiachilia kwako. Nasema kuna kitu amekikata kwako. Kesho nitakuwa naendelea na ibada hii kwa part 2 yake.
Amen.